Heshima tu nini ile ni gani wazee wanatudharau. Sio kwamba ni vipi yenyewe. Si yenyewe ni mashetu no hadi mamsikiti yenyewe hapo hivi town. Sio kwamba tueleweki, tunaeleweka. Sema wazee wanatukoraptia na wao wachungaji. Huyu mchungaji anasema sisi tutakufa kama konokono, yeye ni nani aisee? Si atuletea maomu, si nyinyi mauni nyuma nao ni tumewazika wao ni wangapi brother tulikuwa na wewe. Wauni wa kutosha. Kwa asilete fezea bwana. Mchungaji atatue mambo kwa ingewezekana achinje hata dume kwa ajili ya hilo swala. Sija kazingua. Maana yenyewe angekuwa ni gani yenyewe hapa tungeweza tukamweka chini. Si yenyewe ni wanaume ni gani yenyewe tunaelewa. Huyo mchungaji angetakiwa tu yenyewe sadaka wakuu hapa yenyewe wakuu wale bata kuzidi. Sio mambo ya kuuliza yenyewe mchungaji yenyewe ni shwari, ni atuletaje mambo tunakufa kama konokono. Sisi ni konokono aisee. Huyo mchungaji atakuwa ni gani? Kama ametusameni ni gani? Ingetakiwa yenyewe angeleta fezea ya ng'ombe ni gani hapo tule yenyewe bata hata supu moja ya rasta. Asija kaleta fezea aisee.
Lakini ameombea radhi kwa Mwenyezi Mungu.
Ametuombea radhi lakini kabla hapo angetuombea siku hiyo hiyo angefanya maelekezo. Sio kwamba yenyewe kwa ajili ya wauni wetu na wanago wenyewe kila siku wenyewe tumezika wauni wangapi yenyewe hapa gani? Wauni wa kuzidi. Kwa hiyo mchungaji aache fezea aisee.
Leo hamjazika na mikono.
Hatuwezi leo tu, yani leo ni rasta tumemzika kwa heshima yani inaeleweka. Huyu ni rasta ni maelekezo inaeleweka. Wauni wametulia, wamekula mashada ya kuzidi, magomba ya kuzidi, magongo wa jero manini. Pombe zetu hizo za jero jero inatutosha. Si yenyewe ni wa tumemzika muuni wetu kwa heshima, hatutaki fezea. Ndio maana tunataka wachungaji tuone ni wabaya. Si yenyewe ni wakuu ambao tunaeleweka. Imani ambayo tunao wao hawana, yenyewe hao ni washamba tu wenyewe. Si yenyewe tunaeleweka, si yenyewe ni wakuu. Tunamiliki, tujasoma lakini tukashika Biblia tukasoma mbele yao. Wasituletee fezea bana. Si yenyewe tumeshia chekechea, hatuna fezea. Tunasikuligi tu juu mjomba wangu, asilete fezea. Wenyewe wauni wenyewe wamedanja, wauni wenyewe wanakufa kifo za hatari yenyewe kugongwa na mabaiki mafezea yenyewe si hatari mjomba wangu. Mchungaji aache hiyo fezea bana. Ingemkuta
Leo mnamkumbuka Rasta kwa
leo rasta tunamkumbuka maana nye rasta yenyewe anaga fezea wote. Rasta yenyewe ni rasta, anaga mambo mengi. Tunamuelewa yenyewe kaburi yake yenyewe ni nini gani imechili hapa, hatuna maelekezo mengi. Tunasubiria watu wamalize tusepe. Kama yenyewe ni gani yenyewe naeleweka.
jamaa alikufa kwa sababu gani?
Jamaa ajali tu abaiki mjomba wangu amegongwa tu huko mbele yenyewe hatuelewi. Yenyewe walomgonga yenyewe hatujamuona, tungeonyesha yenyewe leo tungemla bila maji. Sio kwamba ni fezea. Ni mbaya tu. Wewe kuzi angejua ngumi jabali teke ukuta. Angechoka kwa baba yake. Sio kwamba nyewe tunamuwaza, angeonekana yenyewe hapa tumuelekeze kwanza maelekezo moja ni kwamba wauni wachuga ni mbaya tu. Mablaki weusi hatunaga mbaya. Wasilete fezea bana, huyo mchungaji aache fezea. Si nyewe ni wachungaji, ni kwamba tuende kanisani yenyewe yenyewe leo yenyewe hivi. Maredio yenyewe tunao, sio kwamba tunakulaga yenyewe mangoma. Si yenyewe ni marasta. Naomba yenyewe kibarakashie yangu mjomba wangu. Naomba nao kibarakashie mjomba wangu. Lito kibarakashie ndio bana. Wewe ndio mbuya njoo ongea na mic aisee.
Barakashe iko mfukoni kaka.
Nimeweka mfukoni. Mbona sasa mjomba wangu? Kwani hii ni mawazo ya msiba, sio kwamba ni gani. Si yenyewe ni marasta tumenyoaga. Ni kwamba tu ni fezea kwa wachungaji waache fezea bana. Si yenyewe rasta amemwacha la mama na watoto wawili, yenyewe ni baridi tunaishi nao. Ni mbaya tu wajomba.
Lakini vijana wengi wa huku sana wamekuwa wakikimbiza pikipiki kwa kasi.
Sio kwamba anakimbiza mjomba, unakuta ni kuwahi mariziki yenyewe, unakuta yenyewe ni fezea tajiri yenyewe analeta fezea, hujamlipa hela yenyewe wiki mbili yenyewe ni gani? Ngoja huyu jamani mletee fezea ilete hela yangu chapu. Ndio maana tunapambana, sio kwamba tunakimbiza bike, ni kuwahi wateja yenyewe ni mbaya tu yenyewe. Kwa hiyo wakuu asilete fezea, wakuu wa mabasi yenyewe ni gani tungempata leo? Aisee hata juta yenyewe ni fezea, mwambie tu aache mambo ya kishamba. Nyewe kuzi yenyewe takuwa tuoneshwe yenyewe leo hapa hivi. Wazee wenyewe wamekaa na mahuzuni yao yenyewe, rasta yenyewe amechili hapa yenyewe. Mimi yenyewe naitwa Collins yenyewe, mimi yenyewe ni mdudu wa hatari.
Kwa jina mimi naitwa Daniel au aka Mtalii, Mtelibani. Mimi nafahamika na masela wengi sana Mtalibani. Ukisema tu mtalii au Mtalibani, mimi ni mtu wa watu. Na huyu mwenyewe aliyokufa ni mwanangu, ni kamanda. Si ndio kaka? Mimi kweli kuhusu hii jambo hili, na mimi nimeshapata ajali nikavunjika mguu, nikapata na makovu hapa hivi, kama unavyoniona hapo hivi kwenye uso hapo. Si umeona mwanangu? Mimi roho yangu kweli inaniuma kwa sababu mimi mwenyewe sipendi nimuone msela wangu amepita hivi. Na mimi nikaendelea kupelelea nini? Kupendelea ugonjwa kama huo. Mimi naomba tu masela wote wa bodaboda, makamanda kama mimi, wanaotafuta maisha, tusuchi hata basi taratibu taratibu wakuu, au sio?
Tutakufa sisi tu mwanangu, au sio wasela?
Isha sehemu mjomba, unajua ni nini?
Au sio?
Unajua ni nini?
Tulia basi, utabonga mwanangu.
Sawa. Mchungaji amewaombea leo kanisani.
Mchungaji mimi yani namkubali kinoma.
Ametuombea kabisa, anaona ni fezea.
Mimi kama rasta. Hamna rasta hapa anapingana na mambo ya imani. Kuhusu mambo ya Mungu. Sisi wote ni wamu. Sema tu imani yetu ndio tofauti, kwamba tukimwona rasta ni mvuta bangi, rasta ni muuni, au sio brother? Rasta ni mtu muungwana. Rasta yenyewe umeona amezikwa kiheshima. Na sio rasta huyu. Wote sisi hapa ni marasta. Hata kama hamna Madrid kama sisi hivi.
Yaani hata tunao kipara ni marasta.
Au sio? Wote wana imani na Mungu wetu ni mmoja. Sasa katika sisi inabidi sasa tushauriane kama sisi masela.
Salamu alaikum.
Yaani kama tuna jambo baya hivi tu ambalo tunalizingatia kufanya, tupambane hata kutafuta kibunda sehemu nyingine ili tujiongeze. Sio lazima utafute eti kwenye too ufe mwanangu. Yenye stimu zetu hizi ni kali. Mashada, manini, makiroksi, si unajua masela? Mageji mingi, si unajua?
Isha.
Sasa kuna nini tena hapo mwanangu, mafegi hapo yenyewe ndio wewe
Ni ui.
mwendo kasi hapo rara tena na hapo rodi. Ni hapo mbe. Yaani sisi tupambaneni wakuu, yaani tupambane kuangalia kwamba tunafanya nini, au sio wakuu? Tusizingatie tu yani tuna kazi hapo road mwanangu, tutaisha alafu sisi wenyewe hapo bado yani tunategemewa na familia zetu. Unajua mwanangu?
Country.
Hiyo ni imeisha rasta, yani kiroho safi yani.
Neno moja kwa mchungaji. Kiroho safi.
Neno moja kwa mchungaji, mchungaji kweli ibada yake anayofanya niko safi kino. Na yani bila maombi sisi hatuwezi kutoboa mwanangu, kwa sababu sisi sasa ukichochea hizi vitu vya mashambani, gomba inatoka shamba, shada inatoka shamba, mahindi, unga, nini nini, kila kitu inatoka shamba. Kwa hiyo tuna zizi mwanangu yani.